Bali niseme nini Yesu, bali niseme nini Yesu, bali niseme nini leo? Baraka zako, wema wako Bwana, umefanya yale na haya. Wema umefanya Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Oh, Baba, ninakushukuru. Oh, Baba, ninakushukuru kwa yote Bwana.
Tukushukuru Bwana kwa yale ambayo umetenda kwenye maisha yetu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa vile umefanya kwa maisha yetu Bwana. Baba, tusaidie Bwana. Tazama muda na wakati Bwana, watoto wako tuko mbele zako Bwana. Tunakwenda kusikia kwa ajili ya kung'ang'ania Bwana. Yesu, ketia mahali pa juu Bwana. Pokea sifa zetu kutokea lango la mashariki Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. Uketie mahali pa juu sana. Baba, tunakuadhimisha Yesu. Baba, tunakuadhimisha Bwana. Yesu, tunakuadhimisha Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Hakika mwenye mamlaka ni wewe tu Bwana. Mwenye kutuwezesha ni wewe tu Bwana. Tunakushangilia Bwana, tunakutukuza Bwana kwa vile umetenda kwenye maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa mwaminifu sana. Yes. Yes. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshukuru Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshukuru Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza shangwe, makofi na vigelegele. Bado, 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 bado. Bado sijana mtakatifu, ongeza shangwe, makofi na vigelegele. Anastahili sifa za imani yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu anastahili Yesu. Basi Baba, karibu kwa ajili ya kufungua. Watu wote tusimame. Yes.
Ili awepo wakati wakatuhudumie kwenye huduma hii inayoanza ya ibada maalum ya shukrani. Tufunike macho tuombe. Baba Mungu mtakatifu mwenyezi, sifa, heshima, adhama na utukufu vina wewe, na wewe ndio unastahili kwa wakati huu. Huu ni muda wa mchana, ni wakati wa jua kupunga, wakati ambapo ulipenda na ulikuwa na mapenzi kumtembelea Adamu ukisema naye, na ulipokuwa ukishuka ulikuwa unashuka na uweza na utukufu wako. Ndivyo ambavyo hata sisi jioni hii kwenye ibada maalum ambayo tunaianza sasa, tunaiweka wakfu mbele zako, ee Bwana Mungu ambaye upo pamoja nasi. Karibu kwenye ibada hii, ukatuhudumie, ukakutane nasi, ukatubariki. Uwepo wako ni wa muhimu sana, tunakuhitaji kwa sababu bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote kikawa cha mafanikio, kikawa cha manufaa. Baba, tunakualika sasa, unapozuru wengine, unapobariki wengine, unapohudumia wengine, na sisi tuko hapa, ee Mungu. Ndio maana tunapoifungua ibada ya shukrani hii, Roho Mtakatifu shuka karibu kwa uweza na nguvu zako, kila mmoja ukamhudumie, Kila taratibu, e Bwana, ukazipake mafuta, na kila mmoja anayehudumu, e Bwana, ukampake mafuta. Baba, kwa uweza na mamlaka yako, Roho Mtakatifu tawala sasa, tukisimama kinyume mamlaka, ufalme, malango ya kuzimu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, yasipate nafasi katika eneo hili, anga, eneo lote, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaliweka na kulitiisha chini ya mamlaka yako, huku tukiomba jeshi la malaika na malaika wakituhudumia, mlo wako akituhudumia, uwepo wako tukiuona, kwa jina la Yesu Bwana tunaifungua sasa ibada. Anza pamoja nasi ukahitimishe nasi, ni katika jina la Yesu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Amen. Tusishangae jamani, tucheze, tucheze. Hey, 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 hey.
Duniani anatawala, duniani anatawala, duniani anatawala,
Flash, halafu tunasifu. Tuko wengi jamani, haleluya. Na tunatamani wote tuimbe, sio? Yes.
Kwa Yesu baba yetu mchungaji anaposimama.
Haleluya. Tupungiane mkono namna ya kumleta Yesu duniani ili awe mwokozi wa wanadamu. Na nafikiri sisi ni matokeo, ni matunda ya ule ukombozi na ile gharama na thamani ya thamani aliyoitoa pale msalabani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliyetuokoa. Namshukuru Mungu aliyekuokoa pia. Maana hata kuwepo hapa naamini kwa sababu Yesu amekuokoa. Uzuri wa Yesu naamini wanasema hauna kifani. Kwa kusema neno haya, ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kanisa la Gilgal ambalo Mungu ametupa neema, ndio imetufanya hata tufike hapa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya hii ambayo ni kweli Mungu hapa anaweza kusema ni Ebeneza. Kufikia hapa ni Ebeneza. Tangu kanisa hili limeanza, tulianza na wanakwaya ambao tulikuwa nao, lakini baada ya hapo muda wao ukapita na wao wakapita. Kupwa na kujaa. Kuna wakati, maana yake kuna wakati ambao watakuwepo na wakati hawatakuwepo. Sasa baada ya hapo tunamshukuru Mungu tena kwamba Mungu ameendelea kuitetea kwaya na kuisimamia hatimaye hata leo. Na leo ni siku yao maalumu baada ya vipindi viwili vitatu vilivyopita katikati yao, na hatimaye kwanza kwaya hii mwaka 2003 ndipo imeanza rasmi kuanza kujijenga, kujiumba na kuwa kwaya ambayo leo tunaiona inamtumikia Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwaya ya Gilgal. Inasemaje? Bwana ni nuru yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, lakini pia niseme niwakaribishe ninyi wote, nikianza na mgeni rasmi, karibu sana, aliyewafikisha hapa, si kwa akili zao, si kwa uwezo wao, si kwa nguvu zao, ila kwa kuwa Bwana amewasaidia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hayo kwa kweli niseme asante Mungu kwa kuwa umetufikisha hapa.
Amen.
Naomba nisiendelee sana kwa kuwa muda wetu ni ukuta.
Sana.
Naweza nikawa na maneno mengi sana, lakini niseme kwa ajili ya haya ninamshukuru Mungu. Na mimi hata kwaya, ndio maana leo wana jukumu moja ambalo wameanza nalo, japo lipo la pili, lakini wameanza na hili kwanza, waseme Mungu asante. Unajua hata wewe mtoto wako ukimletea pipi, ukambebea, kuwekea mfukoni, ukampa, ukajikuta anasema asante, jua umempata mtoto. Jamani, si ndio hivyo eh? Unajua umempata nani? Mtoto. Lakini ukiona mtoto anabeba tu anaweka, umemsaidia anaweka, mtoto hata hana shukrani. Sasa niseme nini? Kwamba Mungu wa mbinguni pia anapenda shukrani, jinsi vile ambavyo anaendelea kuwawezesha.
Amen.
Unaposema asante Mungu umenisaidia, maana si nguvu zangu, anajua heshima hiyo na utukufu huu umemrudishia mwenye nao.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana, karibuni sana, asanteni.
Amen. Amen. Kwa ajili ya kuwasilisha shukrani kwa pasta. Tunaomba mziki mzuri kwa ajili ya kuitoa kwaya. Let's go. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Lift up your voice. Do you know who you are? Shout it loud, declare it.
Kwako studio, kwako studio. Asante. Asante. Umefanya makofi kwa mama jamani. Haleluya. Amina. Basi tusipoteze muda, zoezi linalofuata ni kuwasilisha shukrani hii mbele ya kuhani wetu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Shika kwanza studio. Asante. Nasikia muziki mtamu sana, usizidishe sukari kwenye drums. Ungeshika kwanza. Asante, twende studio.
Tumaini langu kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu. Bwana, nitakusifu daima.
Baba, tukimfuata mahali alipo kwa pamoja kwa mstari ili tukabidhi shukrani yetu kwa mstari taratibu kimataifa.
Magonjwa na mateso, sina wasiwasi
Nisaidie makofi na vigelegele jamani, tusikae kinyonge.
ninapohuzunishwa Bwana wangu yako ndani moyo ni
Yes.
Barikiwe.
Amen.
Amina. Mungu abariki sana. Ni kweli nasema tu kwa ufupi kama mchungaji alivyosema, kwa hii 2003 nafikiri ilianzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nafikiri niko si shule ishaanza sijajua, lakini iko hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa utumishi mzuri ambao amenijalia kuwa kama mwenyekiti wa kwaya ya Gilgal Gospel Choir. Amina. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mungu kwanza kwa hii Mungu alivyotubariki tumefikisha miaka 4 kuanzia kufanya video.
Makofi kwa muujiza mkuu kwa miaka 4. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia, tuna miaka 4 tangia tuanze kufanya audio recording ya nyimbo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tangia tuanze nyimbo ya kwanza kwa mara ya kwanza, na mimi napenda kumshukuru Mungu kama mwenyekiti amenisaidia pamoja na viongozi wenzangu na walimu na mchungaji pia kutuombea na kutushauri kufikisha kuanza kufanya audio nyimbo ya kwanza. Sasa hivi tuna miaka mingapi? 4. Lakini hivi ninavyoongea sasa hivi tuna nyimbo zaidi ya 16. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ndani ya miaka hii, lakini pia Mungu alikuwa mwaminifu tukafanya mpaka uzinduzi wa album ina nyimbo 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina nyimbo 8 ambao ni Bwana ni Nuru Yangu. Lakini tukasema siku ya leo kumshukuru Mungu, tutamshukuru Mungu kwa maana yeye ni mweza. Ndio maana tunasema yeye ni nani? Yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kwa akili zetu wala kwa mawazo yetu, lakini hata leo tunasema ni Ebeneza kwa sababu alikuwa pamoja nasi, ametupa maono mazuri. Leo tunashukuru Mungu, lakini pia baadaye hapo tunazindua video. Nisio mwongeaji sana katika hapo, lakini tunasema asante na nyinyi wageni waalikwa ambao mmefika siku ya leo na wanaendelea kuja. Mungu awabariki sana. Tunaomba muwe pamoja nasi hata kwenye uzinduzi wa video. Amen.
Saidie makofi kwa mwenyekiti kwa Bwana.
Mungu awabariki sana. Hapo baadaye hapo unapozindua video mtaona kwa majina na vyeo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni mimi tu kwa sababu ndo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba pia wengine ni wawili tu, naomba nimchague mwalimu wangu Nasa.
Asante.
Karibu, useme chochote.
Amen. Basi nahisi kwenye dakika 4 mwenyekiti amekula dakika 1, tafadhali, muda wetu uko nyuma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Binafsi napenda kumshukuru Mungu hasa kwa kwaya hii jamani, kwa kweli hata sasa kama alivyosema Pastor, Mungu ni Ebeneza. Sina maneno mengi sana, mimi ni mwalimu wa step. Nawapenda sana sana.
Amen, amen. Asante. Basi kwa heshima kubwa tukiwa tumesogezwa na shuka. Haleluya. Zoezi la shukrani kwa ajili ya kwaya tutakomea hapo. Zoezi linalofuata sasa ni zoezi maalumu la uzinduzi. Nisaidie makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Basi kwa heshima kubwa nitawaleta habari njema, tutakuwa stage tukiimba wimbo wetu. Karibuni habari njema. Haleluya. Mlipata upendeleo mkaperform kwenye ibada ya shukrani. Kwa hiyo ni neema hii. Haleluya. Nani tafadhali mahali ulipo nikuombe mara moja. Simama.
Amina. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe sana. Mungu abariki, Mungu akubariki mwalimu. Kazi nzuri inaonekana. Mungu aendelee kuwabariki watoto. Amen.
Fanya jambo jamani, makofi kwa Yesu. Kwa kaka yetu unaweza kusimama kwanza kwa heshima kwanza. Simama kwa heshima kubwa mbele za Bwana. Tafadhali unaweza kusimama. Amina. Fanya jambo kwenye ile furaha. Makofi kwa Yesu jamani. Kwenye ile furaha. Sema na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo. Bwana uko wapi? Jamani. Watu kwenye ile hapa nipatie maiki tupate kufanya. Twende kwa vitendo jamani. Tanzania bwana, hilo jicho la huruma. Watu wamebariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi labda Jumanne kwa
Basi tufanye chochote tunapoisubiria Jumanne.
naomba nisikilize.
Naam.
Sawa. Mimi nikatoka asubuhi, tangu asubuhi kwenye huduma.
Naam.
Sawa. Sasa ndio maana nimekuambia Jumanne.
Na nilikuona tulikuwa na ibada asubuhi, ulikuwa unaenda kwa huduma, mlikuwa mbali. Walikuwa mbali. Makofi kwa Yesu jamani. Walikuwa mbali. Sasa basi aandike shilingi ngapi kule Jumanne atafanya jamani. Siku ya Jumanne umesema. Sasa tamka basi.
Jumanne 3,000.
Kwa kuokoa muda andika 20,000 maana basi panda kidogo ili tuokoe muda. Hatuwezi kuandika 3,000. Hatuwezi kuandika 3,000. Basi tushuke, tutakuita. Katafakari Bwana. Sema na Roho Mtakatifu. Ashuke kwanza. Hatuwezi kuandika 3,000. Wanapopanda stage. Jamani studio tumepoa, kamziki kasiwe mbali, wewe unagusa gusa tu. Watu wa mamilioni hawa. Uko wapi? Amen, amen, amen. Yaani video hii hata wewe ukija kuichukua kuangalia ikuvutie. Amen. Naona mwalimu wa habari njema tangu ameshuka hapa ndo tutasemeshana kweli design hii. Makofi kwa Yesu jamani.
Tano ni ndogo kama vile kwa Bwana, sijui nifanye kitu gani. Haleluya. Amina. Basi tunarudi kusema naye. Tafadhali niombe.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Asante sana MC. Naona uko vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Basi kama wa ASV, wa AGS, wa Yombo Kiwalani, sisi hapa tuna keshi 10,000, lakini tuna ahidi tutaleta.
Hapana, hapana, hebu kaa kimya kwanza, kuwa serious. Kwa sala hii wewe mwenyewe nikikuangalia hapo 700,000 800,000 kwa haraka haraka. Hebu unapotamka kitu kwanza jiangalie bwana. Hebu rudia, anza upya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza upya. Haleluya.
Na Bwana akusaidie.
Amina. Nimesema keshi tuna 10,000, lakini tunaahidi 30,000 tutairejesha, na Mungu atubariki.
Basi tusogee sogee tuweke hata 30 hapo, alafu tufanye ni 50, ila tunaomba 30 tu, mtusukume jamani. Tuwapeleke, wametoka mbali hawa. Tuwasukume jamani. Weka kesho 30 alafu 20 tutaandika, tukimbizane na muda. Tuna mambo mazuri.
Wala usijali.
Umeona pale muda sio mrefu tunakwenda ku play tu enjoy.
Itakuja wala haina shida, itakuja haina shida.
Ndio.
30,000 itakuja wala usijali. 10,000 nayo hapa.
Jamani kweli tuwashushe kwa 10,000 jinsi walivyo? Hapana, mimi yani haifanani jinsi mlivyo na 10,000. Hapana, haipo. Kiongozi gani yupo? Mjumbe. Basi naomba mjumbe na katibu tukae pale hapa wakomboe, sikubali mtoke kwa 10,000 hapa. Katibu na mjumbe kaa pale. Katibu na mjumbe tukae pembeni pale, wengine tutashuka. Tutafakari tufanye jambo. Mimi siwezi kukubali kwa 10,000. Kwa 10,000 kweli? Hapana. Hapo hamtoki, tufanye 30,000 ndio tutoke hamna hamna. Tandika Sokoni. Makofi kwa Yesu kwa ajili ya Tandika Sokoni wanapokuja. Msishuke, msishuke. Kiongozi, baba wa suti. Baba wa suti tafadhali tukae pale, tusemezane. Hiyo haipo, hiyo haipo. Amina, tukae pale tufanye jambo tafadhali. Basi sogea na chombo, huwa hana maneno mengi anaenda kufanya, atatamka tu kiasi. Asante. Na unajua watu wengi huku nimegundua tupate hicho kitu, mimi naombeni mnitumie kama MC hii Tandika, tubadilishe vitu fulani, twende mjini sasa. Amina. Ndo kaka huyu sasa anaanza sasa, hatafanya kama Tandika, anaenda kufanya kama Kinondoni. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa mwalimu wa kwaya hii.
Kwa ajili ya kwaya tunatoa shilingi 20,000.
Naam.
Tutaiahidi, tuna ahadi.
Tufanye hatujasikia. Makofi ya nini baba? Tafadhali niombe kiongozi, asante. Makofi kwa Yesu kwa ajili ya
Basi fanya jambo, tusipite hivi hivi kwa namna ya baraka. Chochote kilichokuwa mfukoni kwa ajili ya Bwana. Wakati ni